Waislamu, wake zetu katika hali ya kuwapenda siku hizi wamevamiwa na maradhi ya uvimbe ndani ya mfuko wa uzazi au nje ya mfuko wa uzazi. Kuna dawa inaitwa Muliat Sahar, waitumie itawasaidia, lakini ichanganywe pamoja na dawa inaitwa Atikun na dawa inaitwa Mamluatun. Hizi tatu hizi wanawake insha Allah wenye matatizo ya uvimbe, period zinatoka muda wote au tohara. Leo pia ukiondoka kwa Sheikh Othman, mnunulie mkeo zawadi hii hapa, na wewe uliokuwa ndani ya online mtafutie mtoto wa watu dawa apone, na ni jukumu lako, mvishe unapovaa, mlishe unapokula. Lakini pia wanawake wengine wanahangaika na uzazi, anapata period vizuri, lakini hatuelewi. Apate dawa inaitwa Maulidatun ya hormone in hormone balance, lakini pia apate dawa inaitwa Anjabat, dawa ya kupevusha mayai, inshallah ibakie qadari yake Allah. Lakini pia baba nawe mara nyingine unasumbuka na uzazi au unasumbuka na faragha za ndani ya nyumba, usikose dawa inaitwa Dhufu Jinsia. Hii inaleta heshima nyumbani, lakini uchanganye na mti wa mshushu wa mbuzi, dawa inaitwa Alqawiyu Lawwal. Lakini pia upate na dawa inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arbaa, na hasa kama unao au wake wawili watatu, habari yako keshi. Dawa hizi kila alooa anunue, ambaye hajaoa mwiko, labda awe na tatizo tunamtibu. Siku moja nilimkuta mtu garage anakula dawa za kina baba na hata hajaoa. Nikamwambia, sasa hizi unazitumia ili iweje? Ambia ustadhi, mimi sina ubaya, najiandaa, nataka niwe na power, hata akija mtu akinipiga mtama basi naichimba ardhi ya Mungu. Nikamwambia hapana, usitumie vitu kama hivi, unaleta tashwishi. Lakini baba pia utumie dawa inaitwa hurufu mbaham, mafuta ya mkia ya kondoo kwa sababu ya fungus na kuchelewa kusafiri kwetu. Baba akipata dawa hizi tano, heshima ipo, pamoja na kuwapenda wanawake na hayo mambo mengine yakae sawa. Hakuna cha kusema umri, ng'ombe hazeeki maini, maradhi tu. Una sukari, una presha, una nini, au sawa sawa, eh? Lakini pia tuondoshe sumu mwilini mwetu. Dawa inaweza ikawa nzuri isikusaidie, tutumie dawa inaitwa hububia. Lakini pia tuondoshe uzito, weight. Uzito mwingi ni hatari, unaleta mambo ya kupooza. Kwa dawa inaitwa Adakun, ndani yake inamea shimali na kupata choo vizuri, ichanganywe na dawa inaitwa Asimani. Hizi dawa tatu hizi ni kheri kubwa. Lakini kuna ishu ya mwisho, maradhi ya saktatu dimaghia, mtu kupata shalali, kiharusi, stroke. Inawezekana amepoozea chooni, shauri ya mashetani au shauri ya presha ikianza kupanda mpaka 200, unaona mdomo umeenda upande. Alhasil ni maradhi mabaya, maradhi ya kupooza. Maradhi haya Mungu atuepushie mabwana. Ukipata maradhi ya kupooza ndo mchezo umeisha. Tena kupitia jilsa hii ya kheri, tumwombee Allah. Imamu wetu mmoja jana ananipigia simu, hali yake si nzuri, na anaambia shekhe, naona kama nina dalili za kupooza. Maradhi haya si mazuri. Nihimize tu watu kufanya hijama, na busatu letu lilitoa ofa ya kufanya chuku, lakini naona hatukumbushii. Lakini watu wafanye tiba ya cupping, ni kinga ya kupooza. Wacha tugombane na huu maskini wetu, lakini ukishakaa ndani huna miguu tena, unaonekana mzigo. Alikuwepo shekhe sehemu fulani, ana wake wanne, aliumia kweli kweli, alikuwa na mwili mkubwa, mimi nilikuwa mdogo namuona, lakini Dar es Salaam yule mzee akapata maradhi ya kiharusi, kawaita wake zake mwenyewe, jamani, nakutalakini Saumei ndio ishakuwa mgonjwa na sijui kama nitasimama lini.
Baadhi ya wake, fanya haraka basi, niandikie changu. Anaandika, ufikiri alikuwa katika hali gani? Wengine akamwambia tushakuwa watu wazima, twende wapi bwana, wacha tulee watoto. Akasema wale waliokubali kubakia, unaona tu mtu kachoka, unamwambia kitu ukali, wewe naye unaita sana bwana. Umeona eh? Kwa hiyo maradhi haya tunaweza tukayafukuza kwa dawa ya steaming, tiba ya mvuke inaitwa menopause. Lakini pia mishipa ile kuishtua kwa dawa imepewa jina la kupooza shullat. Lakini vitu kama menthol, kafur vinasaidia kuchua, dawa zile za kuchua. Kuna dawa inaitwa ashalal, tachua sehemu hii yote kila siku. Lakini pia kuna dawa kuweka sawa normal pressure na kuongeza nguvu, dawa hii inaitwa hulqum. Lakini pia kuna dawa muhimu, saa nyingine ni ibilisi kacheza tu na ni massage, hii inaitwa saktatu dimaghia, kama mafuta kazuri haka, akipaka mtu aliopoza zile ganzi zinaondoka ondoka. Hatuna mengi kwa leo. Ni kituo cha Sunnati Saidaliyatu Rahman, chemistry yake Allah jalia, kilichokuwepo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana, kituo ambacho kinashughulika hasatan na mambo ya counseling, ushauri, almusamah alkarim na islah baina nas. Lakini pia ni kituo kinashughulika na tib al-ashab, tiba za mitishamba, na arruqya ash-shar'iyya, tiba kwa mujibu wa sunna, kwa mujibu wa Qur'an na Mtume aliagiza. Mpaka tunataja haya, si kidunia hivi, ni kidini. Tadau au tadaau ya ibadallah, fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawa, au kama kala alayhi salatu wassalam. Tutibiane, Mtume katuagiza, na kusoma maneno yake ni mengi, tumechukua sehemu ya maneno haya kwamba lazima miongoni mwa sehemu zinazokamilisha Uislamu, Uislamu umerakiz juu ya mambo mawili, kilahuma, mambo mawili hawa hakuna kinachompita mwenzie, atibu wa taalim, tiba na kusomesha. Mpaka wanawachuoni wanasema ukikaa mji hakuna mwalimu, hama haraka sana. Ukikaa mji hakuna daktari, usikae sehemu hiyo, ondoka. Na wakasema ukimkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga uliokuwa nao. Mwalimu aheshimiwe, yakadu muallim an yakuna rasula. Lakini pia ukimkosea adabu na nidhamu daktari, vumilia maradhi yako. Dokta aheshimiwe, heshima kubwa. Ndio maana watu wawili hawa katika jamii wanapewa hono, wanapewa respect ya hali ya juu sana. Utamkuta mtu ni ana mambo yake haingiliki, lakini ataenda kutoa siri zake kwa mwalimu. Mwalimu, bwana, mke wangu simuelewi, sijui hivi sijui hivi. Mwalimu wa kawaida hana pesa, lakini mtu atakuja pamoja na mke wake wasuluhishwe kwa mwalimu. Ni kuonesha mwalimu ana sekta kubwa katika jamii, na ndio maana wanawake tuna wivu nao, hasa vibinti. Unajua binti saa nyingine anauma kuliko mke. Kibinti kikishaanza kuwa mwana, akitoka nje ingia, lakini ukimpeleka darasani kwa mwalimu huna hata pressure. Hata mwalimu akikwambia kuna maulidi za usiku, ambia hakuna neno, mwalimu uangalie tu, sawa. Wala huna wasiwasi kwamba fisi awekwagi na mbuzi. Unasema kwa sababu ni mwalimu salama hivi, na wanapata elimu, na wanapata elimu. Lakini na dokta anaaminiwa sana. Ama dokta, mtu anaweza akaenda na mkewe ana wivu, lakini akifika pale dokta akamwambia shekhe, emtoka sasa nje kidogo. Haya, asante mke wangu, msikilize daktari, mueleze kila kitu, japo haipendelewi sana. Funguka na daktari anaweza akakwambia Kipindi hichi msishiriki tendo hili. Mwanamke amefanyiwa amalia operation, mwanaume mwenzio akwambia usimguse miezi 6, na ukimsogelea tu kivua makoti, dokta kasemaje? Kweli kweli, basi. Na unapiga simu, dokta, mwezi wa 3 vipi? Usisubutu mali. Haya haya, hamna shida, hamna shida. Ameheshimika hajaheshimika? Dokta anaheshimika. Kwa hiyo watu wawili hawa tuwaenzi. Sasa njoeni hapa kwa Sheikh Othman, mtapata yote inshallah, mtapata taalimu, mtapata na tiba. Na mkija hapa kuna faida mbili zitapatikana. Faida ya kwanza, kama shekhe lenu mtakuwa mnaniunga mkono kwa njia moja ama nyingine, watu wanaanza kuwezeshana wenyewe. Inakuwaje Muislamu hela yako baada ya kumletea Sheikh Othman upeleke kwa mganga kienyeji bwana, ukakufurishwe huko bwana? Lazima utizame, kimpelekea ndugu yangu katika imani, ile sadaka itafanya jambo. Hata akiendea Maka is good tu, Uislamu bado utakuwa unakuja juu, sawa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini pia wasiokuwa Waislamu nao njoeni inshallah, tutafuteni kwa namba hizi hapa. Ukiwa mbali tutakutumia, tutakusomea, tutakushauri, lakini pia kwa namba hizi hapa nyingine, lakini pia kwa namba hizi hapa nyingine, lakini pia kwa namba za mwisho hizi hapa nyingine, lakini pia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.